Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, amewataka maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii na kuviishi viapo vyao. Mheshimiwa Tax ameyasema hayo alipokuwa akiwahutubia maafisa na askari wa vikosi na viteule katika kisiwa cha Pemba alipofanya ziara ya siku moja kujionea shughuli zao.
Ndugu maafisa na askari, naamini mtakubaliana na mimi kwamba weledi katika jeshi ni kitu muhimu sana, na jeshi ni chombo muhimu katika taifa lolote lenye ustawi. Hivyo naomba niwaase kuendelea kufanya kazi kwa umahiri na kuviishi viapo vyenu ambavyo ni uaminifu, utii na uhodari. Jeshi imara huzaa taifa lenye kuheshimika. Tanzania inaheshimika, jeshi lake linaheshimika sana, lakini hii yote inatokana na uimara wa jeshi. Kwa hiyo tuitunze hii sifa ambayo ni sifa adimu sana. Ukitaja jeshi la wananchi mahali popote, kila mtu anakubali kwamba Tanzania inalo jeshi imara. Lakini uimara wake ni nyinyi wenyewe kutunza hizi sifa na kuzitunza na kulitunza jeshi letu. Dunia kwa sasa inapita kwenye mabadiliko makubwa katika kila nyanja. Hali kadhalika matishio nao yanabadilika kwa kasi kama ambavyo mnaona, na yanabadilika kwa kasi kubwa kweli kweli. Hadi kufikia ukomo wa vita vya baridi vya mwaka 1990, matishio makubwa yaliyokuwepo ni juu ya mipaka ya nchi. Hivyo hata nadharia ya mapigano kwa kipindi hicho zililenga kwenye mapambano kati ya nchi na nchi, ambapo makabiliano yalilenga kupunguza nguvu za majeshi na adui na hatimaye kuyashinda kabisa. Ushindi ulithaminiwa kwa jeshi moja kulishinda jeshi lingine katika mnachokiita conventional warfare. Kwa sasa hali imebadilika kwa kiasi kikubwa kama nilivyosema, mataifa yanaingia katika mikataba ya ushirikiano wa kirafiki na hivyo kuepusha kwa sehemu kubwa kutokea kwa vita za aina hiyo niliyoielezea za hapo awali, na hivyo kuepusha kwa sehemu kubwa vita za aina hiyo. Matishio makubwa ya sasa ni matishio ambayo yanaendana sana na usalama wa ndani. Aina hii ya matishio inahusisha vikundi vidogo vidogo vyenye silaha vinavyojiunda vyenyewe na vinavyoundwa au vinavyoundwa na mataifa mengine kwa ajili ya kuvuruga amani ndani na nchi nyingine, yani proxy war. Makabiliano ya aina hii yanahitaji kutumia akili nyingi zaidi, na naomba nirudie, yanahitaji kutumia akili nyingi zaidi, kwani adui unayekabiliana naye kwa aina hii ya vita ni wanaweza kuwa ni ndugu zetu, anaweza kuwa ni kaka yako, anaweza kuwa ni dada yako, hujui, anaweza kuwa hata ni baba na mama, ni ndugu na jamaa, ni watu ambao wametuzunguka. Unao watu unaishi nao, lakini hujui kama hawa ni maadui. Kwa hiyo hapo inabidi kuwa macho sana, kutumia akili ya hali ya juu, kujua kwamba huyu ni rafiki yangu kwa kiasi gani, urafiki wetu unaenda mpaka wapi, ana madhumuni gani mengine. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sasa hivi inabidi tujipange ipasavyo, kwa sababu mbinu zinazotumika sio mbinu tulizozizoea kama kwenye conventional warfare ambazo tumeweza kujifunza miaka yote, bali ni asymmetrical warfare ambapo adui tunayemtarajia hana uelekeo maalum. Kama nilivyosema, anaweza kutokea mbele, anaweza kutokea nyuma, hata anaweza kutokea katikati yetu. Makundi yanayoendesha vita za aina hii hujipambanua katika nadharia za ugaidi, mashambulizi ya kujitoa mhanga, itikadi kali za kidini, uharamia wa baharini, mko karibu na bahari na ndo kazi yenu kubwa, uharamia wa kimtandao. Nimesema siku hizi mnatumia WhatsApp, lakini ni mtandao kwa ujumla wake. Mitandao inaweza kutumia vizuri, lakini inaweza kutumia kwa ajili ya uharamia, mashambulizi ya kushtukiza yenye lengo la kuzitisha jamii na kupoteza imani kwa serikali. Hii ndo hali tulionayo, sio Tanzania tu, hii ndo hali tuliomo dunia nzima.
Kuhusu mchango wa serikali ya awamu ya sita kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Tax alibainisha.
Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais anatambua umuhimu wa jeshi letu ikiwa ni pamoja na bezi hii katika ulinzi wa taifa, na anathamini sana Umuhimu wenu na anajitahidi kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba mnaweza kuyatekeleza majukumu yenu. Kama mlivyoshuhudia, anayo dhamira ya dhati kuzipunguza na kadri inavyowezekana kuzimaliza kabisa changamoto zilizopo. Tumuunge mkono na sisi kwa kuendelea kutekeleza majukumu yetu, tukitambua kuwa safari ni hatua kwa hatua. Hauwezi ukaanza safari leo hatua moja ukafikia ulikokuwa unakwenda. Utakwenda hatua kwa hatua hadi utafika mwisho wa safari yako.
Mheshimiwa Waziri pia akawakumbusha maafisa na askari kuhusu zoezi la sensa.
Niwahamasishe pia kushiriki katika zoezi la sensa ya watu wa makazi linalotarajiwa kufanyika nchi nzima hapo tarehe 23 mwezi wa 8. Zoezi hili ni muhimu sana, kwani ndilo linawezesha serikali kupanga mipango ya maendeleo na kuhakikisha kuwa hakuna kundi ambalo linaachwa pembeni. Hivyo nawaasa kujitokeza sote na kutoa ushirikiano mkubwa kwa maafisa wa sensa watakaokuja katika maeneo yetu ili kufanikisha dhamira hii njema ya serikali ambayo utekelezaji wake ni kwa manufaa yetu sisi wote. Utakapoacha kuhesabiwa, basi ina maana kwamba yale yaliyokuwa yanatakiwa kupanga kwa ajili yako hayatapangwa, idadi itapungua, na kwa hiyo tutajikuta katika matatizo kwamba tunasema kwamba kundi hili lina watu fulani, sekta hii ina mahitaji haya, lakini mahitaji hayakuzingatia mahitaji ya kila kundi, kwa sababu baadhi yetu hatukujitokeza kuhesabiwa. Inatakiwa pale hiyo siku ya sensa, basi usiondoke hapo nyumbani, subiri, kwa sababu anakwenda mtu alipolala. Subiri basi uhesabiwe kwanza, alafu utaenda kwenye majukumu mengine.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Taarifa hizi pia zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Pia waweza kupata taarifa hizi kwenye website yetu www.modans.go.tz.